Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Mange Kimambi kumeweza kuibuka na comments za watu wakidai kuwa wimbo wa Luludiva pamoja na Nandy ni wamekopi biti na midundo ya Honey ya kwake Zuchu. Unaona bwana. Sasa nikasema wacha niwasogezee na nyie pia muweze kutoa maoni yenu kwa bwana ni kweli. Kwa Mange Kimambi bwana, baada ya Mange kuwa ameposti hiyo video ya Luludiva pamoja na Nandy na akawa amesema kuwa huu wimbo ni mzuri, haukuhitaji ile kiki ya kuvujishwa zile voice za Luludiva akiwa kwa mganga. Unaona bwana, kitu ambacho kilikuwa sio cha kweli, bali walikuwa ni wanatafuta tu attention ya kutoa wimbo wao Nandy pamoja na Luludiva. Sasa kwenye ule wimbo watu wanasema ni wamekopi ngoma ya kwake Zuchu Honey. Unaona bwana. Sasa nitakuwekea kionjo cha Honey hapa, alafu pia nitakuwekea kionjo cha huo wimbo wa Luludiva na Nandy. Hii ni Honey ya kwake Zuchu. Hii ni Honey ya kwake Zuchu kama ambavyo unaisikia, kama ambavyo unaisikiliza. Na sehemu ambayo sasa wanasema kwamba imeibiwa ni hapa.
Ongeza mdundiko,
Hapo hivi kwenye DJ hapo.
angusha moja moja, zimwage kama mafuriko.
Nadhani umepasikia vizuri eh?
DJ we, ongeza mdundiko,
Nadhani umepasikia vizuri eh?
tumsumbue jirani akome makasiriko.
So hivyo ndivyo ambavyo hiyo wimbo au wimbo wa Honey wa kwake Zuchu unavyosikika. Sasa twende kwa Luludiva tukaweza kusikia wimbo wake unasikika vipi Luludiva pamoja na Nandy huu wa kwa Mtaalam. Wimbo unaitwa Mtaalam. Wimbo ni huu hapa hivi, wacha nikusogezee. Wimbo ni huu hapa, ngoja hapa ni usearch hapa. Chap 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 chap. Wimbo ni huu hapa hivi. Kama ambavyo tunaisikia hapo. Umesikia hapo eh? Umesikia hapo eh? Ngoma ni hapo.
Sexy diva,
Ngoma ndivyo ilivyoanza.
Divana, LG.
Sasa hapo ilivyoanza unaisikia eh? Yaani mguu huu ni wako mtaalamu.
African princess.
Umepasikia eh? Kama kanajaribu kufanana fulani hivi. Nadhani kama kanataka kufanana fulani hivi. Alafu zote ni LG. LG producer ndo aliyezitoa. Kwa hiyo ni kama mwamba amechanganya mabiti au vipi? Kwa nini awapigie biti zinazofanana?
Mr.
Kwa nini awapigie midundo zinazofanana?
G.
Umesikia eh? So hebu niambie hapo kwenye comment section. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba je, ni kweli hiyo ngoma inafanana na hii ngoma ya mtaalam Diva featuring Nandy inafanana na Honey ya kwake Zuchu? Mimi nadhani panapofanana ni hapa mwanzoni hapa panavyoanza hapa.
Divana,
Hapa penye mtaalamu sijui huu mguu.
LG.
Hapa hapa na hapa, yani hapa. Hapa ndipo watu walipopafananisha sana. Yani hapo ndipo ambapo watu wengi wanapafananisha sana. Hapo kwenye yani mguu ni wako mtaalamu. Ndo pale hivi DJ we ongeza mdundiko. Nadhani hapo mtakuwa ameshapata hiyo kwamba yani mguu ni wako mtaalamu. DJ we ongeza mdundiko. Kwa hiyo unaweza kuona kidogo ni nyimbo ambazo zinafanana fanana vionjo vile melody.
Bwana, zile melody zinafanana fanana. Takupitisha kwenye comment za watu wawili watatu. Huyu hapa alikuja na kusema tatizo kila nikiplay masikio yanasikiliza hii nyimbo, ila Shazam ya ubongo inasikia DJ we ongeza mdundiko. Unaona bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Zuhura atawaua hawa. Zuhura atawaua hawa. Kwa sababu kwamba Zuhura hajui ugumu wa muziki. Anasema msione Nandy kafika hapo kafikiria kwamba ukafikiria ni vyepesi. Zuhura anapitia nyota ya Diamond Platnumz. Anasema kwamba alisha palilia njia, anasema wao ni kupita tu. Kwa sababu kwamba mbona kina Lavalava kwenda lini wasitumie hiyo nyota kama ni rahisi? Kwa sababu kwamba swali na kuuliza, Nandy anaandika ama anaandikiwa? Sasa kama anaandikiwa, ukali unatokea wapi au anasaidiwa? Kwa sababu kwamba Zuchu yupi ambaye unamsemea wewe? Huyu huyu mwenye hiti song kila nyimbo. Anasema kwamba hiyo nyota wangepita nayo wengi sana ise. Yakaja akasema we naye kila Rihanna, kina Rihanna, Beyonce ndio wasanii wakubwa duniani na wanaandikiwa nyimbo. Wewe upo dunia ya ngapi wewe? Kwa sababu kwamba Rihanna alichukuliwa na Jay-Z sababu ya uandishi, alipokuwa superstar akaanza kuandikiwa. Yaani Nandy hajui kuandika tangu aanze mziki, yani ni zero. Yakaja akasema kwamba ukinunua neti ya 10,000 nakupa na mbu kilo 2 wa kuanza nao maisha. Yakaja akasema kama mfanyabiashara wewe ndo ukauki kwenye peji ya Mange Kimambi, subiri nije. Anasema kwamba ila mbu utampa mtu mwingine. Okay. Kwa sababu kwamba walichotufanyia sidhani kama tutaenda kuitazama. Sasa kwamba wambea sisi hatupendi mambo ya kiki. Yakaja akasema mbona kama biti ya Honey